Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Baada ya dabi ya Kariakoo kwenda sare ya magoli 0-0, Simba anakuja katika mchezo wa FA na anamfunga JKT Tanzania. Hii ni ishara gani kuelekea katika mbio za ubingwa za FA?
Kwanza sisi tumesema tutachukua kile ambacho kinahusika ambacho tulikichukua mwaka jana. Uzuri ni kwamba tayari wao tumeshagaia kitu chao, kwa hiyo hatutaki tena vurugu huku kwenye vitu vikubwa vikubwa ambavyo sisi tunaviwania. Kombe lao tumewapunguzia, ngao ya jamii wamechukua. Kwa hiyo kama wanataka labda na Mapinduzi sijui tu nanio tutawafikiria kama tuwape na Mapinduzi sawa, lakini FA ligi kuu hapana. Hichi ni chetu, yani hivi ni vya kwetu. Kwa hiyo kutoka kwenye dabi ya Kariakoo, of course ile haikuwa dabi, ule ni mchezo kama mchezo mwingine, kwa sababu wao tayari wameona wana dabi yao. Ya kuwafanya Simba wawe na dabi nyingine ni kutukosea heshima, kwa sababu wao wenyewe walishajitenga na dabi yao, na wamelifanya hili kwa sababu walijua kabisa kwamba sisi na Simba ni ardhi na mbingu, yani sisi na wao hatufanani. Wao kujifanisha na sisi ni kutukosea sisi heshima, na ndio maana walijitagulia dabi yao wao na wauza ice cream kwa maana ya Azam FC. Kwa hiyo yule ulikuwa ni mchezo wa kawaida kama tunavyocheza na Ruvu Shooting, kama tunavyocheza na Kagera Sugar, kama tunavyocheza na Mwadui. Ndio ulivyokuwa mchezo ule, ulikuwa ni wa kawaida. Sisi tumeingia kwa yani sisi tumewachukulia ni wa kawaida, kwa sababu kama dabi yetu labda tuwe na dabi labda na ndugu zetu ambao tuko nao shirikisho klabu bingwa, lakini kuhusiana na dabi tena ya Kariakoo ni kuikosea heshima Simba ambayo iko hatua za shirikisho kwa maana ya kwenye mashindano ya Afrika ya kuwania nafasi kubwa kubwa, ni kutukosea heshima. Na uzuri ni kwamba tayari wao wenyewe waliona hilo kwa jicho la tatu zaidi, kwamba kumfananisha Simba na kumweka kwenye dabi, wakakaa wakawaza, wakasema sio kweli, acha tuweke dabi yetu na Azam. So sisi kwetu tuliona ni mechi ya kawaida. Yeah.
Naam, KAY Mziwanda, Simba Sports Club anatumbukia kwenye shimo ambalo Yanga ametoka kwenye kupitisha bakuli. Unaizungumziaje sasa? Tajiri amepitisha mchango, ameanza kwa kutoa B. Kama shabiki, kama mdau, kama mwana Simba, unaizungumziaje?
Sisi ilikuwa tu ni nzuri na tumelipokea kwa mikono miwili. Tunarudia, swala la uwanja la Simba ni la mashabiki wa Simba. Hatujakosa fedha ya kumlipa mchezaji. Wao walikosa fedha ya kumlipa mpaka mchezaji. Wao walikosa fedha mpaka ya kuendesha timu yao. Sisi swala la kukosa fedha ya kuendesha timu hilo halipo. Tunalolizungumzia hapa ni swala kubwa na ambalo litakwenda kujenga taifa zaidi kwenye masuala mazima ya kisoka. Tunazungumzia Mo Arena, tunazungumzia uwanja ambao utakuja kuvunja rekodi, uwanja ambao utakuwa mkubwa kwa wasoka. Wao wenyewe hata uwanja wa kucheza mdako hawana. Kwa hiyo sisi binafsi yetu tumejizatiti kwa hilo na tumelipokea kwa furaha kubwa. Tumeona tumepiga hatua. Wewe unaanza kumcheka, yani wewe umefeli form 4 unamcheka mtu ambaye amefeli form 6. Wewe una akili timamu wewe? Na ndio maana sisi viongozi wetu, sisi tuna viongozi wasomi, hatuna form 4 failure pale. Wao kwenye kabineti yao ya uongozi kuna watu ni form 4 failure. Wameenda wamerisiti, mwisho wa siku hawajui wameenda kufanya kitu gani. Kwa hiyo binafsi yetu sisi tumepokea vizuri na tumelipokea hili kwa furaha, na mashabiki wote wa Simba tunaomba uongozi wetu ututajie utaratibu wa sisi kuchangia swala zima la uwanja. Hatuchangii timu imekosa sijui kitu gani. Tunachangia uwanja ambao sisi tuna uwanja wa mazoezi. Tunataka tuboreshe uwanja wetu uwe uwanja ambao, kwa sababu sisi hatuwezi tukavumilia swala la viongozi wetu kudhalilishwa hapa, na kati sisi tukiamua tunaweza. Na kama viongozi wamelizungumza hili, sisi kama mashabiki tuko nao pamoja, tutalipigania hili. Ni wao viongozi wakae, bodi ya wakurugenzi ya Simba ikae itupe utaratibu namna gani tutachangia na tutajenga uwanja. Wakubali ni hivyo, wakatae ni hivyo. Tukiamua tunapitia, sisi sio ombaomba, tupitishi bakuli. Sisi tunaunga mkono timu yetu. Tunataka swala la kimaendeleo. Hatujakosa fedha ya kumsajili mchezaji, hatujakosa fedha kumlipa mchezaji mshahara. Kila kitu sisi kinakwenda kwenye utaratibu wake. Kwa hiyo sisi binafsi kama mashabiki tunataka tudhihirishe ile dhana ya sisi ni nguvu moja. Uwanja utajengwa, pesa tutachanga, wakinuna wanune, wakiumia waumie, ila mashabiki wa Simba, viongozi wetu tunawaomba chonde chonde chonde, ili swala sisi mashabiki wa Msimbazi ndo tunalitaka. Yaani kama limefanyika fanyika sisi wenyewe tunalitaka.
Tuambieni, leteni mkeka, tuanze lini kuchangia. Kama watasema hatuna pesa ni wao. Kama wao wana pesa waende basi wasajili wachezaji ambao wana viwango, wasisajili sajili tu wachezaji ili mradi ambao wameachwa kwenye timu zao ndio akawaleta. Tunautaka uwanja, wana Msimbazi tunautaka, tunaitaka Mo Arena, tunaitaka na tutachangia.
Na Kay Mziwanda, taarifa ambazo zinazidi kuteka vichwa vya mitandao mingi ya kisoka ni kwamba RS Berkane wamemalizana na Chama, na taarifa zisizo rasmi ni kwamba tayari wananchi mtani wako ameweza kumalizana na Chama. Hii unaizungumziaje, kwako limekaaje?
Tanzania kuna vyama vingi sana. Kuna Chama cha Mapinduzi, kuna Kafu, kuna vyama kibao, CCT, kuna vyama kibao. Mimi nahisi katika hivi vyama wao ndo wanataka. Kuna chama cha walemavu. Kwa hiyo katika hivi vyama hivi kuna chama ambacho wao wanakitaka. Ila chama Triple C mwamba wa Lusaka, dirisha dogo litaeleza, maji na mafuta yatajitenga. Sisi hatupigi makelele. Wao wanaongozwa sana na propaganda. Sisi tushavuka huko kwenye propaganda. Sisi hatuimbi taarabu, hatumpi mtu kijembe. Sisi tushavuka huko. Sisi tunachotaka weka mzigo tufanye kazi. Kwa hiyo wao tutajua dirisha dogo kama hicho chama wanachokizungumzia wao chama gani. Kwa hiyo sisi dirisha dogo hatuna wasiwasi. Kama wanamchukua wao chama hawamchukue. Haya mchukueni sasa kama mnajiweza mchukueni. Mlipeni kwanza nanio Aucho hela yake na midai, alafu njooni mumchukue chama.
Na CEO Barbara Gonzalez anaipigania sana Simba.
Yeah.
Lakini kunaonekana bado kuna mivutano baina ya Gonzalez pamoja na TFF, shirikisho la soka nchini Tanzania.
Yeah.
Kwako imekaaje? Una nini la kuongeza kwenye hili?
Sisi tuambie tu TFF, huu ni mpira. Wasituingizie mpira na siasa. Hatutaki siasa kwenye mpira. Ukiingiza siasa kwenye mpira unauharibu mpira. Tunachotaka wasimamie kanuni na sheria zinavyowaongoza kwenye katiba yao ya TFF. Kwa sababu TFF ina kanuni na sheria zake. Na sisi kama mashabiki, chochote ambacho watazungumza viongozi wetu kwa namna yoyote, sisi tutawaunga wao viongozi wetu mkono. Wakisema hatutaki watangaza shumizi, hatuwataki. Hatuwezi tukamtangaza mtu kwenye jezi yetu ina makorokoro mengi na yamejaa, na ni makorokoro yenye faida. Wao walituambia sisi jezi yetu na makorokoro. Kwa hiyo wanataka kukaa na wao kwenye jezi na makorokoro. Ina maana wao wameshindwa kumtangaza mdhamini wao. Kwa hiyo sisi binafsi jezi yetu ni jezi yenye thamani, yenye ubora, iliyopiganiwa kwa jasho na damu, haikutengenezwa tu. Kwa hiyo TFF sisi tunachowaambia kama mashabiki, juzi wamemzuia CEO wetu, swala la kawaida sana. Hebu jibuni hoja, acheni kuleta chuki binafsi. Tunataka hoja. CEO wetu amepeleka hoja mezani, tujibuni kwa hoja, msitujibu kwa chuki binafsi. So binafsi yangu nitasimama na uongozi wangu wa Simba kwa lolote ambalo watalizungumza. Kwa hiyo TFF waliandika barua yao ya kusema kwamba walitoa taarifa kuhusiana na kwa nini CEO alizuiwa. Ukiitazama taarifa na inavyosoma unaweza kaangalia kwamba sawa ni taarifa, lakini ndani yake kuna chuki binafsi. Tutoe hizi chuki, tufanyeni mpira uende ukasonge mbele. Tunapoendelea kuweka chuki binafsi, mpira wetu hauwezi kusogea. Ligi yetu sasa hivi inakuwa maarufu, na tuwaambie tu inakuwa maarufu kwa sababu ya Simba Sports Club. Mkubali ni hivyo, mkatae ni hivyo. Kuna wakati mkubali uchungu ambao una faida. Uchungu unaumiza lakini una faida. Kujifunza kwa mtu ambaye amekuzidi sio dhambi. So binafsi yetu tuko pamoja na CEO wetu, asijali kwa kile ambacho kimetokea, na ndio maana mashabiki wa Simba tunautaka uwanja, tunaitaka Mo Arena. Kwa hiyo TFF wakae kwenye kanuni zao, tunawaheshimu, tunawajali, tunaheshimu mchango wao kwenye soka letu, ila watembelee kwenye kanuni na sheria za TFF zinatakaje, na uongozi wale ambao wamekaa pale wakina Karia, sisi kama mashabiki ndio tumewafanya wamekaa pale. Sasa wasitake kuzigawa timu, wasitake kuugawa mpira. Mpira unatakiwa uwekwe kwa haki, na tuwaambie kombe hili ambalo sisi tunalitaka tutalichukua mpaka tutakapochoka. Wao kama wanataka kombe, kuna vikombe vingi, kuna kombe la chai, kombe la kahawa, kombe la ujua ulezi, wachague hapo wanataka kombe gani. Na wachague wanataka kutumia kauna alkasusu, kwa hiyo chagueni. Mnataka kombe gani, alafu mnataka mshushiwe na nini? Sambusa za nyama, mnataka mshushie na kalumati. Kwa wao wachague, lakini kombe tunalotaka sisi hili kombe hili tutalichukua mpaka sisi tuchoke.
Na basi nikushukuru, lakini kwa kumalizia kabisa kwa uchache, Neno lako kwa wana Simba.
Wana Msimbazi, tuendelee kusupport timu yetu. Simba ni ya kwetu na tuna imani na Simba yetu, tuna imani kwenye ubora wa kikosi chetu, uongozi wetu, na tunaamini kwamba katika viongozi ambao wamesoma Tanzania ni viongozi wa Simba. Sisi uongozi wetu hakuna form 4 failure. Sisi hatupigi parapanda, sisi hatulopokilopoki, sisi hatupigi makelele, tunafanya vitu ambavyo vinanyooka na vipo kwenye mstari. Kwa hiyo sisi viongozi wetu sio kama wanataka kutupeleka, watupeleke, wanatunyooshea maelezo. Kwa hiyo binafsi yangu tunakwenda Kagera, amini Kaitaba, Bukoba. So wana Bukoba, timu inakuja, Simba ni ya kwenu. Hakikisheni Wahaya bwana, kwa sifa tunajua mna sifa sana Wahaya, wana Msimbazi wote Wahaya. Twendeni tukaujaze uwanja wa Kaitaba, lakini pia tukitoka hapo tunaelekea Tabora ambako pia tunakwenda kwenye mechi. So Tabora na Kaitaba, Simba inakuja, ni Simba yenu, ipokeeni. Lakini pia kama uongozi utatoa namna gani ya watu kuchangia uwanja, basi tuhakikishe tuna support kwa nia moja na kwa nguvu moja. Sisi ni one team, one dream. Wakubali ni hivyo, wakatae ni hivyo. Tutaenda kama hatuendi vile. Bwana, samahani.
Mkemia TV. Hatunaga kazi mbovu.